Maombi si maneno yanayopotea hewani, bali ni mazungumzo ya moyo kati ya mwanadamu na Mungu aliye hai. Wakati mwingine mtu huomba kwa machozi, kwa imani au hata kwa kukata tamaa. Lakini kimya cha Mungu kinaweza kufanya ajiulize kama, je, ninasikilizwa? Hata hivyo, Biblia inatufundisha kwamba Mungu husikia na hujibu kwa wakati wake na kwa njia yake. Biblia inasema wazi, kabla hawajaomba nitajibu, na wakati wangali wakisema nitasikia, katika Isaya sura ile ya 65 fungu lile la 24. Hii inaonyesha kuwa majibu ya Mungu mara nyingi huanza kuonekana kabla hata hatujatambua. Mara nyingi majibu ya maombi hayaji kama kelele kubwa, bali huja kama dalili za kiroho za ndani ya moyo, mazingira na hata mabadiliko ya ndani ya mtu. Hizi dalili ndizo zinazotufundisha kutambua kuwa Mungu ameanza kufanya kazi nyuma ya pazia la maisha yetu. Sasa leo tutaangalia baadhi ya dalili ambazo tukiziona, tambua tu ya kwamba Mungu yupo anashughulika na changamoto unayoipitia. Moja, kusikia amani ya moyo baada ya kuomba. Moja ya dalili kubwa ya kutambua kwamba Mungu anajibu maombi yako ni kupata amani isiyo ya kawaida baada ya kuomba, hata kama hali haijabadilika bado. Biblia inasema katika Wafilipi sura ile ya 4 fungu la 7, amani yangu ipitayo akili zote italinda mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Mfano tunamuona Hana mama yake Samueli, aliomba kwa uchungu mwingi, lakini baada ya kumwaga moyo wake mbele za Bwana, uso wake haukuwa tena na huzuni. Katika Samueli ya kwanza sura ya kwanza fungu la 18. Hapa tunaona ya kwamba hakupata mtoto mara moja, lakini amani ilimjilia kama ishara kwamba Mungu amemsikia maombi yake. Namba mbili, Mungu anakupa mafunuo kupitia neno lake au watumishi wake. Wakati maombi yako yanajibiwa, Mungu huanza kuzungumza nawe kwa njia ya maandiko au wahubiri au hata kupitia watu anaweza kuwatuma kwako. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 119 fungu la 105, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Mfano tunamuona Kornelio katika Matendo ya Mitume sura ile ya 10, alipokuwa akiomba, malaika alimtokea na kumuongoza Petro na kumpeleka kwa mtumishi wake. Kwa hiyo kuna nyakati zingine tutaomba na Mungu atainua watu watakaotuvusha kwenye changamoto tulizo nazo. Kwa hiyo ukiona kuna watu wanainuliwa, tambua ya kwamba Mungu yupo kwa ajili ya kushughulika na changamoto zetu. Tunaona maombi ya Kornelio ambaye alikuwa akiomba, huyu alikuwa ni mataifa kabisa, lakini kwa kuwa Mungu alikuwa amejibu, hata hakumjulisha kwamba amemjibu, lakini jibu lilionekana pale ambapo watu walikuwa wameshainuliwa kwa ajili ya kumtia moyo Kornelio. Lakini namba nyingine, namba tatu, unapata msukumo wa kuomba zaidi. Mara tunapoanza kuona msukumo huu unaonekana, mojawapo ya ishara ya maombi yanayojibiwa ni kuongezeka kwa kiu ya kiroho. Unajikuta unataka kuomba zaidi, kusoma neno zaidi na kumtafuta Mungu kwa undani zaidi. Biblia inasema katika Zaburi ya 27 fungu lile la 4 ya kwamba nitamtafuta Bwana nilipokuwa hai. Mfano tunamuona Daudi mara nyingi alipata hamu ya kumtafuta Mungu zaidi baada ya kuona uaminifu wake katika vita na majaribu. Hii ni ishara ya Roho Mtakatifu kukuinua kiroho na kukuinua katika viwango vingine. Kwa hiyo unapoona hamu ya kuendelea kuomba, unapoona unaendelea kuwa na shauku ya kumtafuta Mungu, tambua ya kwamba majibu yako Mungu ameanza kukusikia na unaendelea kusogezwa karibu na Mungu kila siku. Namba nyingine ni milango inaanza kufunguka pole pole. Mungu mara nyingi hajibu maombi yote kwa ghafla, bali huanza kufungua milango hatua kwa hatua, fursa, watu, msaada au njia mpya zinaanza kuonekana. Katika Ufunuo sura ile ya 3 fungu la 8 anasema, nitaweka mbele yako mlango uliofungua ambao hakuna awezaye kufunga. Kwa maneno mengine anasema kwamba yeye ana uwezo wa kufungua mlango na pia akishaufungua hakuna yoyote awezaye kuufunga mlango huo.
Mfano, tunamuona Petro alipokuwa gerezani. Milango ya gereza ilikuwa imefungwa kabisa. Lakini kwa maombi tunaona miujiza inatokea na milango inafunguliwa. Katika Matendo ya Mitume sura ile ya 12 fungu lile la 9 mpaka la 10 pale. Hii inaonyesha kuwa Mungu huanza kwa kufungua njia ambayo mwanadamu asingeweza kuifungua na wala mlango usioweza kufunguka. Kuna nyakati tunapoendelea kumsogelea Mungu, kuna milango ambayo ilikuwa imefunga, lakini tunaanza kuona ikifunguka. Tambua Mungu yupo akishughulika na changamoto zetu tunazokuwa tukizipitia. Dalili hizi haziji zote kwa wakati mmoja, bali Mungu anapojibu maombi, maisha ya muombaji huanza kubadilika taratibu taratibu, na hii ndio msingi wa maombi. Jifunze kuangalia amani yako, ufunuo wa mabadiliko ya tabia, kiu ya kiroho na milango iliyofunguka. Hizi ni lugha za Mungu zinazoweza kusema nimekusikia. Kwa hiyo kuna nyakati tunaweza tusielewe kwamba Mungu ametusikia kwa sababu hatuelewi kwamba kuna jambo gani ambalo Mungu anashughulika nalo. Lakini ukweli ni kwamba tukitambua ya kwamba kuna nyakati vitu vinaweza vikafanyika, tutambua ya kwamba Mungu yupo akishughulika na changamoto zetu. Huenda ikawa tu macho yetu ya kiroho labda hayajafunguliwa kuweza kuona, lakini ukifuatilia hizi ishara zinaweza kukuonyesha ya kwamba ni jinsi gani Mungu amekuwa akishughulika na changamoto zako, na majibu yako huenda ikawa yameshaanza kutoka na umejikuta umekata tamaa bila wewe kujua. Nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa mfuatiliaji wa Hoperise Ministries TV. Mungu wa mbinguni akuangazie nuru ya uso wake. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe katika channel hii.